Jamaa mmoja asiye na uwezo wa kupata mtoto amemruhusu rafiki yake kumpachika mimba mke wake wa ndoa ili kupata watoto watatu baada ya yeye kushindwa kumpa mimba mke wake wa ndoa kwa sababu za kitabibu. Mimi ni Mohammed bin Yusuph na hii ni VOT Media. Jamaa mmoja anayefahamika kama Patrick alimuomba rafiki yake kipenzi kumpa ujauzito mkewe Kavira Zubeda baada ya kubaini kuwa hawezi kupata watoto. Mke wake Zubeda alisitasita baada ya kuambiwa jambo hilo na mume wake nchini Kenya, lakini baada ya kuona jinsi mumewe alivyokuwa hana furaha, alikubaliana na swala hilo na kupata watoto watatu. Patrick alisema kuwa alijisikia kama mwanaume baada ya rafiki yake kukubali kumpa mimba mke wake. Patrick alitoa shukurani kwa rafiki yake mpendwa kwa kufanikisha jambo hili la furaha kwake. Kwa sasa tayari wawili hawa wana watoto watatu kwa msaada wa rafiki yake. Patrick na mke wake mrembo Kavira Zubeda walijaribu kupata watoto kwa miaka miwili ndani ya ndoa bila kufanikiwa. Akizungumza na Afrimax English, Patrick alisema walitafuta ushauri wa kitabibu ili kueleza tatizo hilo, jambo lililomfanya Patrick ampe ruhusa rafiki yake kumkaribia mke wake mrembo na kumpachika mimba, kwani yeye alikuwa ana shida katika mbegu za kiume. Rafiki wa Patrick alipopata habari hizo alishangaa na kutokuwa na uhakika juu ya uamuzi wa rafiki yake wa karibu na mkewe, lakini baadaye alikubali kufanya tendo hili. Zubeda alikiri kuwa hakukubaliana na wazo hilo la mume wake na alikataa papo hapo, lakini alipoona mumewe hana furaha alikubali kwa unyonge na kufanikisha kupata watoto watatu. Patrick anadai ndoa yao iko imara licha ya hatua waliochukua kupata watoto. Anadai kwamba angeweza tu kumwamini rafiki yake wa karibu kuchangia katika ndoa yao na sio mtu mwingine yoyote. Mwanaume huyo alidai kwamba hii ni kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa marafiki na familia ambao waliendelea kutafuta mtoto miaka miwili tu baada ya ndoa. Mwanaume huyo kutoka Nairobi alitatizika kati ya kujisafisha na kupoteza ndoa yake au kuacha mambo jinsi yalivyo. Yapi maoni yako katika haya? Tuandikie kupitia hapa. Mimi ni Mohammed bin Yusuph na hii ni VOT Media. Siku zote tunasema tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.